Niko na message nimetumiwa, marent sijui nadaiwa, sijalipa rent 3 months sijui what, na mimi hata siishi kwa nyumba ya mtu. So nashindwa hawa watu wamepata documents zangu namna gani? So serikali yetu wajitokelezee, watulinde kwa hizi majanga kama hizi, ili tusipoteze mali zetu zaidi kama Wakenya. Training inafaa ifanywe zaidi na ianze kwa hawa wanatulinda. Maybe ukienda kwa shule fulani, hawa ma watchmans wapelekwe training, wajue ni kazi wako hapo, inafaa wafanye nini, walinde watu namna gani, alafu walipwe vizuri. Sio tu training peke yake, kulipwa pia inafaa iangaliwe venye wanalipwa. Hiyo wakipelekwa training na kuna salary, hii hakuna kitu tumefanya. So wapelekwe training, pesa pia walipwe vizuri ili wa protect hata sisi na hapo.
Nakumbuka kipindi kijana akiwa secondary, kuna mtu alinipigia eti amenipa tenda ya kusupply maragwe kwa shule. Sasa nikajiuliza amenipa tenda aje? Nilishindwa, huyu jamaa ametoa namba yangu wapi? Na hii maragwe anataka nimtumie 8,000, atakuwa ananilipa kila gunia 10,000 na mimi nitume 8,000. Nikamuuliza jamaa, 10,000 kwa 8,000 hiyo ni kitu kenye kinastahili kweli? Nikamwambia acha kidogo, afadhali nifuatilie hiyo jambo.